Ya, kwa nianze kusoma katika kitabu cha Marko sura ya 16. Marko sura ya 16, Marko sura ya 16 mstari wa kuanzia mstari wa 15. Nitasoma mpaka 18. Anasema hivi: akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkawahubiri Injili mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa wewe mpendwa ambao umekwisha kupata hii neema ya kujua haya maneno ya uzima, umeaswa kwenda kutoka hapo ulipo na kwenda kusema maneno ya uzima. Yesu Kristo amekuasa kwenda kusema. Kwa kaseme na watu, waambie maneno ya uzima, waambie kwamba wao wamekwisha kufunguliwa, waambie kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu au Yesu Kristo mwenyewe atakavyo kufanya. Maana anasema kwamba yeye ndiye anayeweka kitu cha kusema, sio wewe tena. Kwa hiyo nenda kawaambie watu ukitumiwa na Yesu Kristo. Kwa hiyo usikae tu nyumbani afu kasema kwamba kumbe injili iko hivi sasa, kwa maana hii sasa acha nikae. Hapana, usikae. Kristo anatuasa kwamba tuendelee kuambia na wengine, kwa sababu anasema kwamba hii injili itafunuliwa kwa watu wote. Sasa itafunuliwa kwa wakati gani? Kwa wakati huo ambao wewe utakuwa umeenda kufanyaje? Kusema. Kwa hiyo utakuwa ni baraka sana katika huko, na Kristo atapendezwa na matendo yako hayo, kwa sababu anasema injili bila matendo imekufa. Au kwa lugha nyingine tuseme kwamba maneno ya uzima bila matendo ndani yake imekufa, na matendo ndiyo hayo ya wewe kwenda kusema, ya wewe kwenda kusema, sio kusema kwamba kwa sababu umekwisha kuisikia au kuisha kuisoma kwamba ukae katika hapo ulipo. Nenda kawaambie watu, nenda kawaambie watu. Hasa wengine wanasema kwamba nitaendaje wakati hata nguvu yenyewe sijapata kuipata, sijaweza kuipata. Yaani nguvu ya kwenda kusema. Yaani kwa tendo la kumwamini Yesu Kristo, nguvu ya Yesu Kristo imekwisha kuingia, na kama imekwisha kuingia inatakiwa ukasema. Hebu ngoja tusome Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Yes. Sura ya kwanza mstari wa 8 anasema hivi, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Unaona bwana? Kwa anasema kwamba lakini mtapokea nguvu kwa maana ya Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Kwa hiyo ambao umekwisha kumpokea Yesu Kristo, umekwisha kuipokea hiyo nguvu na tayari wewe ni shahidi wa Kristo. Kwa hiyo inatakiwa usambaze Injili au neema hii katika mji uliopo wewe. Kama upo Dar es Salaam, sambaza Injili katika Dar es Salaam. Tafuta njia zozote ili uweze kusema haya maneno. Usikae tu ukabweteka kwamba mimi tayari imeshaisha hivi. Kwa hiyo sema kama upo Kigoma, uko Bukoba, uko Tanga, Mwanza, si wapi, wewe sema maneno kwa kulingana na wewe ambao umekwisha kupokea neno la Kristo. Kwa hiyo usikae tu, ukisha kupokea nguvu, sema maneno ya uzima. Sema watu, ponya watu. Kwa sababu hata kuongea, unajua ninavyoongea hivi ni uponyaji tu, kwa sababu na ndio maana wengi wamekuwa wakitoa ushuhuda, anasema kwamba kwa kusikia tu nimekwisha kuponywa. Kwa hiyo utaona kwamba haya maneno yana nguvu, haya maneno yana nguvu. Sasa sema na wewe ili watu waweze kuokolewa. Na haijalishi watu watakuona vipi, lakini wewe sema tu, kwa sababu Mungu anapenda tuseme tu. Kwa hiyo wewe sema tu, na wewe utakuwa baraka sana. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, Wa Habari Njema TV, tunaendelea katika.